Hii taarifa imetokea Mwanza, lakini huyu jamaa ni mkazi wa Dodoma, anajulikana kama Jacob Omoro mwenye umri wa miaka 60, akiwa katika maombolezo ya ndugu yao aliyefahamika kwa jina la William Oko kwenye makaburi ya Kangae yaliyopo kata ya Nyakato jijini Mwanza. Alishangaza na kuleta huzuni zaidi kwa waombolezaji wenzake baada ya kutoa bastola yake na kufyatua hewani akiashiria kumuaga marehemu. Lakini kwa bahati mbaya ikamshinda na kupelekea kumpiga kichwani muombolezaji mwenzake aliyefahamika kwa jina la Silas Charles mwenye umri wa miaka 45 aliyekuwepo msibani hapo na kupoteza maisha. Hey, ni tukio la kusikitisha sana jamani. Hivi watu kwa nini wanacheza na hizi bastola?
Hawachezi nazo.
Eh?
Hawachezi nazo.
Ila
Ni matumizi ya kitu usichokijua. Unajua Salma, silaha ya moto ili uweze kuimiliki ipasavyo ina mazoezi ya kutosha sana.
Mafunzo kuitumia.
Na namna ya kuitumia. Na bahati mbaya sana sisi kwetu huku bastola ni kama vile sasa hivi upate hii simu iliyotoka namba 13. Yaani lazima uwe unaiweka weka hata hapa yani. Unaionyesha onyesha na nini. Kwa hiyo sisi kwetu bado bastola si kifaa cha ulinzi. Kumiliki bastola ni sehemu ya kitu cha kudolishia. Umenifahamu eh? Tukifika wakati kwamba kila mtu akawa nayo kama vile tulivyokuwa na simu, kudolishia huku kutaisha. Yaani hii yote tunaona ni kudolishia tu. Kwa sababu kulikuwa kuna haja gani leo hii ukamwage mtu makaburini na bastola kwamba marehemu atakusikia ama ni aje? Na tumeshuhudia vituko vingi sana hivi vinavyogharimu maisha ya watu, ni kudolishia tu. Yaani ni sifa tu ambazo hazina kichwa wala miguu. Yaani ukiwaangalia wanaomiliki bastola wengi ambao wameenda kufanya matukio ni wadolishiaji wale wanalingishia. Yaani zamani tulikuwa na doli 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 Samuel. Sasa ni hao wanaodolishia. Lakini ni kweli kwamba wao sio wa kwanza kumiliki bastola. Wapo wandewa wana bastola Salma, karne na karne, na wanaojua ni familia yake tu. Kwanza hata watoto wenyewe hawajawahi kuiona.
Hata watoto wajua, watoto wajua.
Mke mwenyewe hajui inakaaga wapi. Anaionaga tu imetolewa, imewekwa pale, bwana kaingia bafuni, na wakati anaenda bafuni bila anaenda na ile nani magazini, huku anaiacha tupu, magazini akatoka kambe ends up. Akitoka huku anaichukua, akitoka anaichukua magazini huku draw hii, bastola draw ile ndio anakoroma.
Sasa
Umenifahamu eh?
Good morning. Habari za asubuhi.